Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hii video ya ABYCHAMS akiwa anakata mauno na Marioo jukwani. Akiwa anakata mauno na Marioo jukwani. Kila mmoja ameweza kumsifia ABYCHAMS. Wengi wanasema kwamba ni mtoto wa miaka 20 alafu ni bikra, alafu anakata mauno kiasi hicho. Mtoto wa miaka 20 bikra alafu anakata mauno kiasi hicho. Kwa hiyo ni jambo kiukweli la kujivunia sana. Watu wanasema jamani, mnamtukana Paula wakati kuna wengine hapo wanafanya mambo ya hovyo tu. Watu wanasema kwamba huyu ni msanii, hapo yupo kazini. Je, Paula anafanya kazi gani? Kwamba bwana huyo ni msanii na hapo yupo kazini. Kukata mauno hivyo ni msanii na yupo kazini. Je, Paula kukata mauno jukwani na wasanii anakuwa anafanya nini? Ni kazi yake? Tuangalie jamani hapo video. So kama tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema anasema kurukaruka kote huko alafu uniambie kufua hawezi du. Oya, hebu niacheni bwana. Akaja akasema kwamba naomba kujua alianzwa Paula alafu akafata alianza Paula alafu akafata ABYCHAMS au vipi? Maana kuna jambo nataka nitetee hapa. Akaja akasema pia kwamba Marioo na Paula ni aibu. Nimepost Insta story, walichokifanya ni hatari. Okay, sawa. Akaja akasema mambo ya wasanii hayo, kwa sababu kwamba mtoto anapeleka nyonga akobewe. Kwamba mtoto anapeleka nyonga akobewe, lakini dogo anaogopa jicho la mama mkwe na mtoto wake, maana wanalenga wale balaa. Okay, so hapa anasema kwamba mtoto anapeleka nyonga kwa Marioo, lakini Marioo kama anaiogopa fulani hivi, anaogopa jicho la mama mkwe pamoja na Paula. Yakaja akasema du, staili zingine za nguo zinipite tu kwa kweli, kwa sababu kwamba kiuno feni mbovu, kwa sababu kwamba Marioo kama ana uchibu fulani hivi atafika mbali, kwa sababu kwamba the beautiful and the talented baby. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba da, anasema dada karamba ndimu huyo hatari, kachachuka, kwa sababu kwamba tatizo moja na kapenda kweli. Anasema kwamba na kapo kibiashara, kwa hiyo wenye wivu watapata shida mno. Akaja akasema kwamba jamaa anajaribu kujishuhurisha ila miuno, kwamba jamaa anajaribu kujishuhurisha ila miuno anapelekewa kama yote. Unaona bwana. Wewe mwingine pia akaja akasema kwamba huyo ndo alimfaa Marioo na sio Paula. Kwamba bwana ako katoto ndo kalimfaa Marioo, kwa sababu kwamba mbona Marioo anamkimbia. Akaja akasema kwamba tu hapana ise, hizo sio nguo, hata dekio la mochwali halijachakaa hivyo. Sijajua kavaa matambala ya vumbi au nini. Sasa kwamba anacheza kama amechanganyikiwa, ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba mbona kwa Abi Marioo kawa romantic tofauti na alivyocheza na Paula. Akaja akasema hilo linaitwa uno mnyambuko. Akaja akasema naomba kuuliza hiyo miraba hiyo miraba wananunuaga wapi jamani? Akaja akasema ila Omari anaogopa ogopa kumkatikia goma. Kwamba Omari anaogopa bwana, Marioo anaogopa kwa sababu kwamba mtoto mdogo anakuwa na kiuno kigumu kama ana laana ya bibi. Akaja akasema kwamba pamoja na kula yangu mara moja kwa siku, lakini Ukiniuliza kati ya kiuno cha huyu dada na maisha yangu kipi kigumu, nitakwambia kiuno cha ABYCHAM. Akaja akasema katika kiuno hicho kwamba hicho kimekaza utadhani kiuno cha kwamba utadhani akishikwagi. Okay. Kwa sababu kwamba sijawahi kumuona anajifananisha na huyo, kwamba sijawahi muona anajifananisha na huyu, anajua kabisa sio type yake. Do. Akaja akasema kwamba yupo kazini jamani, mwacheni mtoto kachangamka kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema mlewesha wewe. Sasa kwamba hajalewa, yupo kazini. Kwa sababu kwamba aliona ila anajiamini na mganga wake. Unaona bwana kwamba Paula hayo mauno aliyaona, sio kwamba hakuyaona, lakini ni mtu ambaye anajiamini na anamwamini pia mganga wake kwamba hawezi kumwangusha. Kwa sababu kwamba msichana wa miaka 20 tena bikra. Do. Kwa sababu kwamba ABYCHAMS yako na bode poa kuliko Paula, alafu ni bikra. Akaja akasema bode ya kwenda kabisa. Kwa sababu kwamba hapo sasa mmeanza kutia watu moyo. Akaja akasema dem lenyewe baya kama nini. Kwa sababu kwamba mwanamke wako hebu tumuone kwanza. Kwa sababu kwamba hebu tumuone demu wako. Kwa sababu kwamba ukiona akiona kwamba akiona ila kimoyomoyo akasema okay, alimaanisha kwamba aliona, lakini kimoyomoyo akasema kuolewa na msanii ni shida tupu. Haya, akaja akasema kwamba hii ni hatari, hata mimi sikuona hii. Kwa sababu kwamba du miuno akishua hiyo. Kwa sababu kwamba huyo ndo ana kiuno sasa. Kwa sababu kwamba kafanyaje tena sasa hapo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mtoto ana balaa huyo. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo nguo ya ndani ikionekana tena atamshtaki nani sasa, maana kavaa nguo fupi. Kwa sababu Mwijaku yuko sasa hivi anashtakiwa na huyu mwanamke akaka binti ka ABYCHAMS. Mwijaku kuchukua video alafu nakuja na kuipost ile video, alafu ABYCHAMS nguo ilipeperushwa na upepo, nguo yake ndani ikaonekana. So maana yake anamshtaki Mwijaku kwa kumdhalilisha. So watu wanauliza hapo, nguo ya ndani ikionekana tena atamshtaki nani? Do.